El Salvador ni nchi inayopatikana katikati ya Amerika, nikimaanisha katikati ya Amerika ya Kaskazini na Amerika ya Kusini, na ni taifa linaloongea lugha ya Kispanyola. Mwaka 2015 kiwango cha mauaji nchini El Salvador kilifikia rekodi ya juu na kuwa na mauaji 103 kwa kila watu 100,000, na hii ikaifanya El Salvador kuwa nchi hatari zaidi duniani. Lakini hali sasa hivi imebadilika toka alipoingia madarakani Rais Nayib Bukele mwaka 2019 na kudhibiti makundi haya ya uhalifu nchini ambayo ndio yalikuwa yanahusika na ukuaji wa kiwango cha mauaji hayo. Japo njia zake zilizua taharuki na maneno kwenye Umoja wa Mataifa hadi kufikia kuitwa dikteta. Hatua ya kwanza kuchukua ilikuwa ni kumwaga vikosi vya wanajeshi mitaani ili kufanya kazi pamoja na maaskari wa kawaida waliokuwa maeneo yote ambayo yalikuwa yanajulikana kwa kuwa na matukio na vikundi vya uhalifu, pamoja pia na jela zote, kwa sababu tayari jela zilikuwa zimegeuka na kuwa makao amri zinapotoka, yaani wafungwa waliopo jela wanafanya operesheni zao kutokea jela. Alifanya uhamisho wa waliokuwa wahusika wa vikundi hivi vikubwa vya uhalifu, walihamishiwa kwenye confinement, yaani sehemu za kipekee. Signal za simu pia ziliblokiwa. Pia alipitisha patrol ya kukamata watu wote waliohisiwa mtaani, hata kama haujafanya chochote, lakini kama muonekano wako umefanana na waliopo kwenye hivi vikundi vya uhalifu, basi mnakamatwa. Kwenye kukamata watu walizingatia vitu kama kuwa na aina fulani ya tattoos na kadhalika. Rais Bukele alichukua hatua nyingine aliyoita opportunity, ambayo hii ilikuwa ni kwa ajili ya kulinda future ya vijana ambao hawahusiki kwenye haya makundi kwa kuhakikisha upatikanaji wa shule mpya, sehemu za michezo, sehemu za kujifunzia ujuzi na kadhalika. Hatua nyingine ambayo Bukele aliichukua ni walioita modernization, ambapo hii ilikuwa ni kwa ajili ya kulipatia jeshi vifaa vipya vya kivita kama magari, helikopta, vifaa vya usiku na kadhalika. Pamoja na kupungua kwa kesi za mauaji, bado vikundi vya uhalifu vilionyesha ukorofi wao. Mwaka 2020 yaliibuka maneno kwamba kupungua huku kwa mauaji hakujasababishwa na hizo hatua za Rais Bukele, bali Rais Bukele aliboresha jela za kundi la MS-13 na wao walimlipa kwa kupunguza mauaji. Nikukumbushe, makundi haya ya uhalifu ni makubwa na yanajulikana kwa majina, na kila kundi lina jela yake. Hivyo kikamatwa mhalifu wa MS-13 anapelekwa jela ya MS-13. Ndivyo hivyo na kwa makundi mengine kama Barrio 18 ambao kwa jina lingine wanajulikana kama the 18th Street. Rais Bukele alikataa madai hayo na akaongeza hatua nyingine aliyoita uvamizi, ambapo hatua hii ilihusisha ongezeko la nguvu za kijeshi kwenye maeneo yote yaliyokuwa yanamilikiwa na hivyo vikundi vya uhalifu, maeneo ambayo polisi walikuwa hawasubutu kufika. Kwenye hatua hii mauaji yalipungua kwa asilimia 57, yani yalipatikana mauaji 496 ukilinganisha na mwaka 2021 ambayo ilikuwa na mauaji 1147. Hali ya kupungua iliendelea hadi kufikia mwaka 2023 ambayo ilikuwa na mauaji 154 tu. Lakini kabla ya kufikia kwenye mafanikio haya, El Salvador ilipitia kipindi cha giza. Hatua ya uvamizi ilifanya kazi kwa muda, lakini baada ya hapo ikazaliwa hatua mpya ya kulipiza kisasi. Mfano, toka mwezi Machi tarehe 25 hadi kufikia Machi 27 ya 2022, watu 87 waliuawa na wahalifu kutoka MS-13. Mauaji haya yalifanyika kupitia risasi za hovyo ambazo zilikuwa zikirushwa na kundi la MS-13 wakirushia watu mitaani kama hatua yao ya kulipiza kisasi kwa serikali. Rais Bukele alipitisha sheria za muda za kuzuia baadhi ya haki za wananchi kama vile kunyima uhuru wa watu kukusanyika, haki ya kuhabarishwa sababu ya kukamatwa na kuwekwa kizuizini, ulinzi wa mawasiliano binafsi na ulinzi dhidi ya ushuhuda wa kulazimishwa. Serikali ikazidisha kudhibiti shughuli zote za vikundi hivi vya uhalifu kuanzia jela hadi nje. Kiasi cha chakula cha walioko jela kikapunguzwa kama njia ya kupunguza gharama na pia kama onyo. Rais Bukele akatoa onyo kwamba kisasi chao dhidi ya serikali cha kudhuru wananchi kitapelekea marafiki zao waliopo jela kunyimwa chakula kabisa. Akasisitiza hawatapata hata punje ya mchele. Rais Bukele hakuishia hapo, akawanyang'anya nguo wafungwa na kuwaacha na nguo za ndani tu. Aliendelea kwa kuwanyang'anya magodoro na kuwaacha walale kwenye sakafu, na waliopo nje walikamatwa kwa pamoja, hata kama ni kwa kuhisiwa. Hadi mwisho wa mwaka 2022 walikamatwa zaidi ya watu 56,000, ambapo hii ni wastani ya idadi ya vikundi vyote vya uhalifu ndani ya El Salvador kulingana na takwimu za mwaka 2019. Waliokamatwa walikamatwa bila waranti na walioshikiliwa walishikiliwa bila ushauri wa kisheria. Hati za kusikilizwa masaa 72 baada ya kukamatwa pia zilisitishwa. Zote hizi zilikuwa ni sehemu ya zile sheria mpya za muda zilizopitishwa. Baada ya hapa ilifuata hatua nyingine ya extraction, ambapo hapo wanajeshi pamoja na maaskari walipita maeneo yote ambayo yanasadikika wamejificha wafuasi wa hivi vikundi. Walipita kukagua kila nyumba Na kila mtu, hata kama mtu akihisiwa kuwa na mahusiano na hivi vikundi, kwa ushahidi mdogo tu basi anakamatwa. Na ili kuhakikisha uwezekano wa kumudu hawa wafungwa wote upo, serikali ya Bukele imejenga gereza kubwa jipya mwaka 2022 lenye uwezo wa kuhifadhi wafungwa 40,000 kulingana na makadirio ya serikali, japo watu wa nje wanasema gereza hilo lina uwezo wa kuhifadhi wafungwa 20,000 tu. Yote kwa yote, lakini hili ndio gereza kubwa zaidi katika Latin America. Ishara zozote za vikundi hivi haziruhusiwi popote, iwe ni nyumbani, iwe ni kwenye mwili kama tatuu au hata makaburini. Mwezi Machi 2024 kulikuwa na mauaji mara mbili kaskazini mwa El Salvador, na wahusika wa vitendo hivyo walikuwa ni kutoka kikundi cha Barrio 18. Na Rais Bukele aliapa kwamba eneo hilo litakuwa eneo salama zaidi nchini na hawatapumzika mpaka wawakamate wahalifu waliobakia. Kisha serikali ikatoa wanajeshi 5,000 na maaskari 1,000 kulizunguka eneo husika. Serikali ya Marekani, Umoja wa Ulaya pamoja na baadhi ya mashirika ya kimataifa kama UN wamekuwa wakimkosoa Rais Bukele kwamba hafuati demokrasia, lakini kwa wana Salvador Bukele ni hero kwao. Alipita kwenye uchaguzi wa pili kwa asilimia 85 na hii ni bila kuwepo kwa tetesi zozote za kuiba kura. Wananchi wa kawaida wana raha, maana sasa wanaweza kufungua biashara bila kuhofia kunyang'anywa na wanaweza kusafiri bila kuhofia kutekwa nyara, na pia wanaweza kwenda makaburini kutembelea ndugu zao ambao hawapo nao tena. Hapo nyuma haikuwa inawezekana, maana ilikuwa ni kawaida wakuta wafuasi wa hivi vikundi makaburini. Na hizo ni baadhi ya njia na hatua alizotumia Rais Bukele kutokomeza vikundi vya wahalifu vilivyokuwa vimekithiri nchini El Salvador hadi kusababisha nchi hiyo kuitwa nchi hatari zaidi duniani. Hii ni sehemu ya kwanza, na kuelekea sehemu ya pili hukuonyesha yanayoendelea kwenye hili jela za hawa magangsta.